Ndio maana unaona wengine kusaidia tatizo hilo wanawalazimisha watu kunywa chumvi, mara kunywa mafuta, mara si hizo vitu havina maana. Kunywa chumvi au kunywa mafuta haina maana. Biblia inasema wala hapana wokovu. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Mtu mmoja siku moja mimi nikamwombea, ana kifua kikuu. Nikasema kwa jina la Yesu na kuamuru kifua kikuu ng'oka ndani ukatupwe baharini. Nikasema imeandikwa, nikiwa na imani kama punje ya haradali nitauambia mlima Kilimanjaro, toka Kilimanjaro hamia Dodoma. Hiyo ni Biblia inasema, haimaanishi eti mlima wa kiroho. Biblia inasema tu kwamba ule mchicha, kile kimbegu cha mchicha ukikiweka hapa kwenye kiganja ili ukione vizuri lazima uwe na miwani, mbegu ya mchicha. Sasa haradali ni kadogo kuliko mchicha. Ananiambia mchungaji, kule hospitali wananipa vidonge vya kuingia ndani kabisa, na meza na maji vinaingia ndani kabisa kifuani. Sasa wewe umeongea tu hivi, sasa haya maombi yanaingiaje ndani? Ananiuliza yanaingiaje ndani? Nikamwambia you are too sensible to be healed. Yaani wewe nikamwambia si niseme you are too sensible to be healed. Yaani wewe una akili nyingi mno kupona. Kwa sababu anawaza hivi vidonge vya kifua kikuu vinaingia mpaka ndani, vinasambaa kwenye mwili, vinaingia ndani ya damu, vinagusa mapafu. Sasa huyu mchungaji ameweka mkono tu kichwani, mkono hauna waya wala nini. Sasa itakuwaje? Uponyaji mchungaji utaingiaje? Nikamwambia wewe una akili mno kupona, huwezi kupona. Kama mambo ya Mungu hayaendi kwa imani. Ndio maana watu wanawanywesheni chumvi. Kwa sababu umezoea vitu vya kunywa kunywa, mpaka unywe vitu ndio unaanza. Sisi watu tuliokoka hatuhitaji chumvi. Sisi wa Pentecost hatuhitaji nini? Chumvi. Wala mafuta, wala maji ya baraka, wala vitambaa, wala si viatu, wala eti mpaka mkanyage mtu. Hatuhitaji hayo. Tunalo jina la Yesu, tunalo neno la Mungu, tunayo damu ya mwanakondoo, tunao ufunuo wa Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Kwa nikamwambia Bwana, don't worry. Ninatumia jina la Mungu, ni neno na neno ni Mungu. Mungu ndiye aliyeumba mwili. Nikisema kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zinaingia ndani ya mwili kwa namna ya kimuujiza. Vinaondoa kansa, magonjwa ya moyo na stress. Watu washazoea sindano, washazoea vitambaa, watu washazoea kuuziwa visabuni vya uponyaji. Njoo ununue kasabuni ka uponyaji, ukikaogea utatakasika. Yesu akasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Hatujawa safi kwa kuogea kisabuni cha upako. Tumekuwa safi kwa sababu ya neno la nani? Neno la Yesu. Sio sabuni ya upako, wala kitambaa cha upako, wala chumvi ya upako, wala mafuta ya upako. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya neno nililowaambia. Na mchana wa leo nawaambia neno, mmekuwa safi kutoka na kansa na magonjwa kwa jina la Yesu. Watumia vichumvi wamenuna eh? Watumia sabuni wamenuna eh? Unanunua sabuni ya 50,000. Sadaka kwenye kanisa la Bwana haitaki kuwa manipulation, haitaki kuwa vitambaa vya kukata vya kuuza, haitaki kuwa sabuni, haitaki kuwa chumvi, inatakiwa kuwa neno la Bwana. Mungu anajitegemea. Mungu na neno lake ni kitu kimoja. Neno ni Mungu na Mungu ni neno. Let's follow the word of God. Sauti ya bondeni leo sijaipata vizuri. Sauti ya bondeni nisikie amen. Itabidi niteremke kule bondeni. Kuna baadhi ya watu hawako sawa leo kule bondeni. Nitakuja huko. Kama yule wewe pale yule. Hauko sawa. Wewe rafiki yangu hauko sawa pale. Sasa hebu twende pole pole. Kwa hiyo ufumbuzi wa Musa ulikuwa simple sana, kwa sababu hawa ni nyoka wanauma watu, alafu nyoka wa shaba. Ukimwangalia unapona. Watu wanasema bwana hiki kitu sio sawa. Mbona ni simple sana? Kwa hiyo kuna wale ambao sumu wameumwa na nyoka wa moto, sumu imefika kifuani, wanapumua. Musa anawaambia hata kama umelala chini, inua tu jicho lako muangalie nyoka wa shaba, wanapona. Wengine wanasema bwana mimi nitawakwepa. Siku nzima analuka luka anakwepa. Siku nzima anakwepa nyoka wa moto, siku nzima anakwepa. Siku nzima anakwepa. Atakapochoka tu kukwepa wanamdunga.
Sisi hatukwepi nyoka wa moto Bwana. Tunamwangalia Yesu mwenye kuianzisha imani yetu na mwenye kuimaliza imani yetu. Mungu anatufanyia maajabu kwa njia rahisi. Kule kusema tu kwa jina la Yesu tatizo linaondoka. Lakini mtu anaona, Bwana mimi nimelogwa kabisa na wachawi, nasikia vitu vinatembea ndani ya mwili, nasikia tumbo linanyonga, nasikia mdomo unakwenda upande, eti waseme tu kwa jina la Yesu bila kubugia kitu chochote. Ndio maana unaona wengine kusaidia tatizo hilo wanawalazimisha watu kunywa chumvi, mara kunywa mafuta, mara si hizo vitu havina maana. Kunywa chumvi au kunywa mafuta haina maana. Biblia inasema wala hapana wokovu. Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote, maana hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa litupasalo kuokolewa kwao. Hatujapewa chumvi wala hatujapewa mafuta wala hatujapewa maji, tunalo jina la Yesu. Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye. Sisi hatujapewa kunywesha watu chumvi au kumwaga chumvi au kumwaga mafuta au sijui kunuizia. Hatuna manuizo yoyote. Biblia yetu inatuambia waziwazi kwamba jina la Yesu ni ngome imara, na wote waliolikimbilia walikuwa salama. Wote waliolikimbia, sio baadhi, sio Wachaga, sio Wasukuma, sio Wanyakyusa, sio Wajaluo, sio Wangoni, sio Wandendeule, sio Wanyilamba. Wote waliolikimbilia, wawe ni Wameru waliolikimbilia wakawa salama, Wamasai waliolikimbilia, Waluguru waliolikimbilia, Wangoni waliolikimbilia wakawa salama. Mchana wa leo kimbilia jina la Yesu ili uwe salama na ndoa yako na biashara yako. Haleluya. Mnongoneze mwenzako, narudi kwenye fani. Muulize fani ipi? Kuwarudisha walioibiwa. Bondeni nisikie amen. Sasa Musa akatengeneza nyoka wa shaba. Watu wameumwa na nyoka wa moto wamelala chini. Musa akawaambia hivi, hata kama sumu imefika moyoni, wewe kodoa tu jicho hivi, umwangalie nyoka wa shaba, unapona. Watu wamehangaika na mawe ya sumu. Musa akawaambia msijisumbue kwa kila neno, bali kwa kila neno kwa kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Wanaambia usijisumbue, muangalie tu nyoka wa shaba, Yesu Kristo, utapona. Wajanja wanasema oh, ya ni feki, lazima ufanye kitu. Lakini watu wengine wakaamua kumwangalia tu Yesu. Mchana wa leo muangalie tu Yesu. Liangalie neno lake, siangalie ahadi yake, yaangalie na kuyasikia kwa bidii nayo yasema. Biblia inasema e mwanangu, Biblia inasema e mwanangu, liangalie neno hili, lifunge shingoni mwako, utafakari mchana usiku, ndivyo utakavyoifanikisha sana njia yako, na maneno haya ya Torati yasitoke kinywani mwako, uyatafakari mchana usiku, ndipo utakapostawi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Umepewa kustawi wewe na familia yako na watoto wako. Stawi kwa jina la Yesu. Mithali 4:20 akasema, mwanangu, yashike sana haya maneno, yatafakari mchana usiku, yatakuwa afya na uzima katika mwili wako wote. Ninaamuru mtu awe na afya kwenye mwili wake kwa jina la Yesu. Sasa wakati Musa anawaambia waangalie nyoka wa shaba, wengine wajanja wanasema tutatumia akili zetu. Tutakuwa na mawe ya sumu na utaratibu mbalimbali. We use our own methodology. Kwa sababu solution ya Musa is too simple to save someone. Wanasema ufumbuzi wa Musa ni it is too simple. Yesu anawaambia Bwana, mbegu ya haradali, kama imani yako. Hatuhitaji imani kama yai la mbuni. Hatuhitaji imani kubwa kama yai la bata au yai la kuku au yai la ndege. Hiyo ni kubwa mno, lile hata Yesu hakuwa nalo. Unanielewa eh? Yaani wengine, your faith is too big to do a miracle. Imani yako kubwa mno, lakini kadogo tu, just small. Tena imani yenyewe kama ya mtoto mdogo, umepona, nenda kwa amani. Unasema ndio nimepona, unaanza kuondoka. Na ndio maana mimi nasema inaniwia rahisi sana kuombea waliokufa kuliko walio hai. Kwa sababu waliokufa hawana maswali. Waliokufa hawana nini?
Hawaniulizi mchungaji, sasa itakuwaje? Siwaambii nyosha mkono juu akabisha. Wao wenyewe tu hata kumpiga kofi anatulia tu anakusubiri wewe. Amen. Mwangalie jirani yako mwambie mbona umenuna hivi? Mwambie na kasabuni nyumbani. Mwambie ulikanunua shilingi ngapi? Ninunua ka 50,000. Kameisha na matatizo yameisha. Yameongezeka actually. Gorofani nisikie amen kubwa.